Moja katika sababu za kuwa wazuri watoto wetu, tulinde halali katika maisha yetu. Dunia imechefuka kwa sababu kila mmoja hajali katika masala ya kupata. Hutaki kujua wala nini, waingiza nini, unaona ndio wafurahisha, kumbe unaangamiza familia yako. Unapata watoto mpaka mwenyewe asema afadhali ningeza embe kula kuliko kupata mtoto huyu. Anakukera duniani, kumbe wewe ndio uloleta kero lile, ulimahari yenyewe ya haramu. Kuna mtoto mwema atapatikana? Jamani, katika sifa ambayo Allahu tabaraka wa taala ameieleza ya ulimwengu huu kupatikana kwake ni kwamba huu ulimwengu wote umebebwa na sifa ya amana. Hii amana, jambo la uaminifu lililokuwa kubwa, ndio ulimwengu kujengwa, mbingu na ardhi imesimama juu ya amana. Na tunaposema amana, haina maana ya kuhifadhi kitu cha mtu peke yake. Amana ni kuhifadhi kila ambalo ni wajibu kwako. Fasalatu amana, walwuduu amana, walquranu amana, wa adai huquqi nnasi amana. Amana maana yake ni kila responsibility, wajibu wako.